Mnisikilize kwa makini enyi waganga wa hichi kijiji. Sasa naleta sheria mpya na tamaduni zangu, na mtu ambaye ataenda kinyume na mimi basi ahame hapa kijijini. Akiwa ndani ya hichi kijiji na bado akawa analeta ukaidi, basi mimi ndo nitajua cha kumfanya. Na waganga wote wa hichi kijiji, mkubwa wenu ambaye ataongoza kwenye kila jambo linalohusiana na waganga wa hichi kijiji ni Mwanamboka, na msipomfuata mtakipata mnachokitafuta. Na sitaki kusikia mtu anaamini mrithi wa miungu ya maji, maana leo nataka kuwatambulisha kwenu mrithi wa miungu ya moto ambaye ndo atakuwa mtawala wa pili. Nikitoka mimi hakuna wa kumzuia, maana nimemruhusu kuua. Sasa basi, kesho nataka iandaliwe sherehe ya kumkaribisha mrithi wa miungu ya moto. Sitakuwepo, ila jicho langu litakuwepo. Mwanamboka atasimamia kila kitu, na nyie pia mtakuwepo kumtawaza kiongozi mpya. Tumeelewana?
Hayaka. E Mungu, niongoze. Huku mimi sijui ni wapi. Nimekuja kutokea na mwanangu kapotea kwenye mazingira ya kutatanisha, na nimeambiwa njia ya kutoka humu ni mpaka nimpate mwanangu, na hiki kijiji ni cha wafu. Ina maana kila nitakayemuona huku ni mfu. Mungu nitie nguvu nimpate mwanangu. Kama ni kweli ni mkombozi, basi atarudi kwenye mikono ya mama yake. Asa wale mbona kama ni wanawake wanalima, na nimeambiwa huku wote ni wafu, mbona kama wale sio wafu? Mungu, naanzia wapi?
Nisikilize kwa makini, hakuna kutoa kongolo zako mpaka nikwambie. Nikipotea ghafla ukiona sipo, na wewe subiri hapo hapo. Hapa sio kijijini kusema utakaili njia. Huku dakika mbili upo chini ya gari. Sasa endelea kujifanya na nili uingie chini ya gari utakuzika nywele.
Yaani mimi kooni ukaa tu sehemu moja jamani. Mimi mwenyewe penyewe ishakaa muda mrefu mpaka nimechoka. Wewe mbona ukai sehemu moja?
Nimetangulia kuliona jua kabla yako. Kwa hiyo usinifananishe mimi na wewe mnuka maziwa. Tena ukome. Hujui tumbo wewe, ungetulia sehemu moja ukatuliza kinyunya.
Ila baba, na mashaka na bibi hayupo kwenye mikono salama.
Hata mimi nimeshaliona. Sasa itakuwa ni nani kwenye kijiji acheza na mimi kiasi hicho, acheza na familia yangu? Mama yupo hatarini, ila sijajua ni hatari ipi.
Umejua vipi?
Nimeoteshwa. Nimeshakwambia ukiwa mkubwa unajua mengi. Si unaona kama hapo ulipo unasikia kiu, unataka kunywa maji. Uongo kweli?
Kweli nataka kunywa maji. Umejuaje?
Nimejuaje? Ungejua nilivyoshindikana hata usingeongea.
Mama, mimi sina urafiki na mwanao hata kidogo. Kwanza nashangaa kumkuta na mama. Unawezaje kumzaa shetani kama yule?
Shetani? Una maana gani kusema shetani? Mwanangu namjua tangu yupo mtoto mpaka anakuwa. Kipi kimekufanya nikamate? Sijajua shida yako mpaka sasa hivi. Ni nini? Kama ni pesa mbona mwanangu hana?
Mama, usiolijua ni sawa na usiku wa giza. Huyo Yomba akishafika hapa ndio utajua yeye ni nani halisi. Nishamtumia ujumbe tayari na najua hapa atakuja kwa sababu hii sehemu anajua yeye peke yake kabla ajua kuzama. Na hapo ndo utajua ukweli ni upi. Mimi sina ugomvi na wewe, ila kinilazimisha ugomvi basi nitaanza na wewe halafu nitafata yeye. Vipi, wataka kuona sura yangu halisi? Huyu ndo mimi sasa, naitwa Hassan, ni jini wala sijifichi. Mama, mimi sina cha kumfanya mwanao, na hata kama na cha kumfanya siwezi kumfanya kitu mbele yako. Hivi mama, unadhani mwanao ni shati la shule? Sina haja sana ya kueleza, akifika utajua mwanao ni mtu aina gani. We tangu lini binadamu akazaa kiumbe?
Kiumbe? Kule kijijini kuna kikao cha waganga wote wameitwa na Mungu wa moto, sijui kuna nini.
Yule anajitahidi sana kutumia akili, ila njia anazopita hawezi zificha. Yule anataka kubadili mfumo wa kijiji na ndo anataka kuanza kutawala rasmi, na muda si mrefu, kwa kuwa hana jeshi, atafufua watu wote ambao wameshakufa na ndo itakuwa jeshi lake, maana yule ana roho ya kishetani. Ndo maana nakwambia mrithi alali na hisi sio yule, japokuwa alikuwa na uwezo sawa na mrithi wetu, ila mimi na imani mrithi hatoki kwenye kijiji hiki.
Sasa kashazaliwa au bado?
Kashazaliwa, ila bado hajafika kwenye himaya yake na anaofaa kuipigania. Saiboko, sikufichi, hichi kijiji yale sasa tuliokuwa Tunayasikia ndo tunaanza kwenda kuyaona. Na bila shaka tutatawaliwa kwa nguvu za giza sasa hivi. Vipi kuhusu mrithi wa miungu ya maji? Yupo kweli?
Utawala unaoenda kuanza ndo ule wa kafara za kila siku. Kuifaidisha miungu. Je, tutaweza?
Unahisi kipi cha kufanya?
Kwa mawazo yako, unahisi mimi nitakubaliana nao? Nitakuonesha kipi nitafanya. Maana nimekaa muda mrefu sana bila kuonesha makucha yangu. Wameshanisahau kwamba mimi nina uwezo wa tofauti na huyo mwanamboka.
Tayari kila kitu kimeharibika, na huyo aliyekimbia kitakachomkuta ndo ataenda kujuta.
Kipi nifanye sasa?
Hakuna bikira mwingine?
Hakuna.
Basi tutafanya kafara za watoto.
Hakuna kafara yoyote itakayofanyika kama nishaingia hapa kijijini.
Hii inawezekana vipi? Katokea wapi? Imewezekanaje huyu yuko mbele ya macho yangu?
Yaani watu wamesambaa sambaa, wameacha mimi na mfanyakazi wa Yombo. Hasa mimi napiga naye soli gani? Acha tu nikamfunge kamba zimkaze tu. Binti yangu, naona uko peke yako. Acha nikupe kampani. Ujue binti yangu, mimi hapa nimekuja kitambo. Unaona eneo lote hili lilikuwa poli.
Sina muda kuongea na mtu, nawaza mambo yangu.
Hafu una kujiendekeza. Hasa mambo gani unawaza? Unawaza mambo gani kama sio kula tu peke yake na kunya? Yaani mito mingine bado midogo afu ina kiburi.
Asa mimi na kiburi gani? Mimi hata kama mimi mdogo ila mimi najua. Wewe hata kama ulikuja mjini zamani, hapa kati pako miti, wewe ulikuwa umekufa.
Wakati pako miti mimi nilikuwa nimekufa. Hebu shika adabu yako. Na alikuwa amekufa.
Kwani mtu kabla hajazaliwa si anakufa kwanza?
Huyu mtoto au kinu?
Ni kinu. Hebu na nilitoka hapo kwanza niongee na mtu mzima mwenzangu. Ehe, unaenda kumuita binti wa watu, namjua kwamba unamuita kinu. Ushamtwangia kitunguu saumu au tangawizi?
Ujue Yombo, unafuga makosa. Huyo mfanyakazi wako mpaka nimeamua kumuita kinu, ina maana kichwani yupo wazi.
Wewe kichwani kwako una akili zimeingia lini kwenye hilo tanki bovu? Umekuja mjini, badala ushughulikie ujue unapataje hela, mkeo mtumie kijijini na kile kijusi chako kipate kunyonya. Unakaa tu kuita watoto wa watu vinu. We yule mwanao bado mdogo, kisogo kimemchomoza kama ncha ya mavi. Mtoto mdogo ana kichwa kama kitanda cha sofa. He? Na kafata kichwa chako kuharibu tu uko tena, ukome kuita watoto wa watu vinu. Unamwona binti huyo binti kichwani kwenye utosi yuko wazi.
Basi inatosha.
Inatosha chumvi au limao?
Bado yupo na mchoraji na sijui kitu gani ambacho anachora.
Shasha, huyu naye hapa ndo hapo tuchanganya. Katuma kazi nyingine, anakuja na kazi yake mpya. Watu na mambo mengi hapa mjini. Yaani watu aishione kwamba yeye ni mchawi, sisi wenyewe ni wachawi vile vile. Alafu atuchukulie shimpo. Mtu ambaye amemtuma kwangu, nilimwambia nitamsaidia kufia kwenye mapango, ila sina uwezo wa kupambana na kile kiumbe. Hapo ndo atanishamee kwa kweli.
Ila tusubiri, huenda kuna kitu cha muhimu kakipata. Kama kasema tusiende kwanza, ina maana kuna kitu kagundua kabla ya safari. Unajua Nigeria wametuzidi mambo mengi eh?
Askari, tumbo langu alijazoea kuuma njaa. Yaani mmenikalisha muda mrefu bila kula, mnaniruhusu kidogo niende KFC nikapata kitu chochote.
Bwana, hebu jikaze wewe mwanaume, vipi kulialia hapo? Mpo chini ya ulinzi kwa sababu mnachunguzwa. Wewe si mwanaume, walialia njaa za nini?
Shu. Askari, sio kwamba mimi ninalia njaa. Ujue mwili wangu una thamani ya V8. Yaani ni sawa na thamani ya V8. Ikifika upande wa chakula, maana V8 full tanki ni laki na kuendelea. Ni laki 8 kuendelea full tank. Ila mimi nikifiaga sheri wanatoa milioni 1. Sasa sijui waga inajaa au la. Maana mifu yani full tank ya tumbo langu ni kama zaidi ya milioni 3. Kwa sababu nitoke hapa niende nikatafute suti Uingereza, nikitoka Uingereza nikatafute kiatu Thailand, nikitoka kutafuta kiatu Thailand nikaoge Marekani. Kule Marekani na apartment moja ipo California. Nitoke kule nielekee Dubai nikapate chakula ni shilingi ngapi?
Unapaa au?
Askari, sijeti ipo. Mimi naruka Sweden kufuata biskuti ya mwanangu na kurudi TZ, sio shida zangu. Huyu aliyemteka mama yangu ni Hasani au naona vibaya?
Sir, your photo is ready.